Wapiganaji wa Hamas kutoka Gaza wametumia ndege zisizokuwa na rubani kuishambulia Israel, na ndege hizi zinadaiwa kwamba waliziteka katika mateka waliowahi kuteka katika kipindi cha nyuma. Brigedi ya Izzuddin Qassam, tawi la kijeshi la harakati za wapiganaji wa Palestina Hamas, zimetangaza kuwa zimetumia ndege zisizokuwa na rubani ambazo iliziteka kutoka kwa wanajeshi wa Israel kuwashambulia wanajeshi hao ambao wamevamia katika ardhi ya Gaza. Hayo yameripotiwa na shirika la habari la IRNA ambalo limeongeza kuwa ndege moja isiyokuwa na rubani ya utawala wa Israel imetekwa na wanamgambo na wapiganaji wa Kipalestina Hamas, na baada ya kugundua ilivyokuwa ikifanya kazi, wapiganaji hao wameituma kushambulia wanajeshi wa Israel katika vitongoji vya walowezi vya Kizayuni karibu na ukanda wa Gaza. Hata msemaji wa jeshi la utawala wa Israel naye amekiri kutokea tukio hilo. Kabla ya hapo, brigedi ya Izzuddin Qassam, tawi la kijeshi la wapiganaji wa Hamas la Palestina, lilikuwa limesambaza mkanda wa video unaoonyesha jinsi wapiganaji hao walivyoteketeza kifaru cha Merkava cha jeshi la Israel. Mkanda huo wa video unaonyesha pia namna wanamgambo wa Kipalestina wa Hamas walivyotungua ndege ya Evomax ya jeshi la Israel katika kambi ya wakimbizi ya Jadid kaskazini mwa eneo la Nuseirat la katikati mwa ukanda wa Gaza. Taarifa nyingine imesema kuwa mwanamapambano mmoja wa Hamas amefanikiwa kuangamiza idadi kadhaa ya wanajeshi vamizi wa Israel kwa bomu la mkono kaskazini mwa Gaza na kuzidi kuthibitisha kuwa bado wapiganaji hao wa Kipalestina wa Hamas wako kwenye medani za kivita na wapo katika operesheni mbalimbali dhidi ya wanajeshi wa Israel. Hata hivyo, taarifa iliyotolewa siku ya Jumatatu ni kwamba wapiganaji wa Hamas wameweza kushambulia na kuua askari karibia 40 wa Kiisrael na kwamba wanaendeleza mapambano yao dhidi ya wapiganaji hao na majeshi hayo ya kutoka nchini Israel. Hata hivyo, IDF, jeshi la Israel, limetangaza kwamba katika kipindi hiki raia katika baadhi ya maeneo ya ukingo katika ukanda wa Gaza wanapaswa kuhama makazi yao, kwani katika kipindi hiki wanataka kuanzisha operesheni nyingine maalum. Katika kipindi cha wiki iliyopita, Israel imeshambulia hospitali ya Kamal Adwan na kwamba imekamata baadhi ya viongozi wenye mamlaka katika hospitali hiyo pamoja na madaktari, na inadaiwa kwamba baadhi ya wagonjwa walihamishwa katika hospitali nyingine ambazo zipo katika mamlaka za mataifa mengine. Hata hivyo, kitendo hicho kimeyafanya mataifa mbalimbali kulaani tukio hilo na kwamba Israel haikupaswa kuwakamata watoa huduma katika hospitali hiyo, lakini Israel inadai kwamba imewakamata viongozi hao pamoja na madaktari wakihisi kwamba ni sehemu ya wapiganaji wa Hamas. Endelea kutufuatilia kupitia The World News. Jina langu ni Adamu Hussein, lakini nikusihi tu usisahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Endelea kuwa nasi wakati wote.